أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وآله الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد. يقول الله سبحانه وتعالى: قالت الملائكة لمريم إن الله يبشرك بكلمة من اسمه المسيح عيسى ابن مريم وجيها في الدنيا والآخرة ومن المقربين. صدق الله العلي العظيم. Ndugu zangu Waislamu, katika darsa ya pili leo ya kuangalia baadhi ya mambo ya jumla katika yale yaliyozungumziwa katika sehemu ya pili ya Suratu Maryam, ambayo ni sehemu ya husika na kisa cha Nana Maryam na mwanawe mtakatifu Nabii Allah Isa alayhi wa ala nabiyina wa alihi as-salatu wassalam. Allahumma salli ala Muhammad. Katika darsa iliyopita nilizungumzia nafasi aliyepewa mtumi huyu katika Qur'ani, mara ngapi ametajwa na kwa majina gani amezungumzwa. Leo tunataka kuzungumzia nukta ambayo baadhi ya wanazuoni akiwemo ndani Sheikh Jafar Subhani ameiashiria katika kiswa hiki, ni bishara. Bishara aliyoetewa mamake kupitia malaika, ambapo ndani ya bishara hii kuna mambo mengi twafaa tusimame kuyasoma ambayo yatatuonesha sisi utukufu wa Nabii Isa na utukufu wa mama yake Nana Maryam, ambao ni wachache katika wanawake waloweza kusikilia daraja hii. Kabla sijaingia kuizungumza bishara ni kitu gani, aya niliyoisoma iko katika Suratu Ali Imran aya ya 45. Mwanzo wa aya yatuonesha sisi, na pia aya zilizoko katika Suratu Maryam ziko katika msuko huu, zatoa pia ujumbe huu. Ujumbe wenyewe kwanza ni mawasiliano kati ya malaika na Nana Maryam ya kimazungumzo. Mbali na kuangalia mazungumzo yenyewe ni mazungumzo aina gani, jambo ambalo nataka lifahamike, si mwanadamu yoyote ana uwezo wa kuwasiliana na malaika. Ikiwa si mwanadamu yoyote ana uwezo wa kuwasiliana na majini, ambao ulimwengu wa majini ni chini ya ulimwengu wa malaika. Ulimwengu wa malaika uko juu zaidi ya ulimwengu wa majini. Ulimwengu wa majini ikisihi, kuna watu kadha wa kadha wadai wawasiliana na majini, na Qur'ani haikanushi kafikra kulia kwamba upo uwezekano wa watu kuwasiliana na majini na kuzungumza. Naam, upo, ingawa wale wanaodai, si kila anaodai ni mkweli.
Wako ambao ni wa kweli na wako ambao ni wazushi katika madai yao. Lakini si lazima mtu awe na cheo kikubwa sana kuweza kuingia katika ulimwengu wa majini na kuwasiliana nao. Lakini tukija katika ulimwengu wa malaika, alamun nur au alamul malakut, si mwanadamu wa kawaida aweza kufikia. Huwa ni daraja ambayo sisi twaita mtu amefika katika kiwango cha kuweza kupokea wahi kupitia malaika. Mitumi wote wamefikia daraja hii ya kuzungumza na malaika, ya kuwasiliana na malaika, wakapokea wahi, wakapokea mafundisho kutoka kwa malaika. Lakini wasiokuwa mitumi ni wachache. Sineni hakuna mtu aloweza kuwasiliana na malaika, wako na ambao si mitume. Hapa ndipo nataka ieleweke sana, mara nyingine watu huona ajabu. Si lazima kila aliyezungumza na malaika awe ni nani? Ni mtumi. Ni daraja ya utukufu ameifikia akaweza kuwasiliana na ulimwengu ule. Na hapa ndipo mahala hasasa jiddan. Hata Ayatullah Ash-Shahid Mutahhari ridwanullahi ta'ala alayhi katika baadhi ya zitabu zake ashiria mambo haya, ashiria baina ya utukufu wa daraja na utumi. Kila mtumi ni mtukufu wa daraja, lakini si kila mtukufu wa daraja ni nani? Ni mtumi. Na azungumza kwamba kuna baadhi ya watu si mitumi wamefikia daraja ya takwa ambao imefikiwa na baadhi ya manabii na wakaweza kuwasiliana na malaika, na hawa huwa mkuliwa muhaddathun. Ukisoma katika zitabu za aqaid mara nyingine na zitabu za fadhail utasikia fulanun kana muhaddathan, si muhaddithan. Muhaddithan kwa ismu fa'ili ni istilahi ya ilmu alhadith, yani mtu akiwa muhaddith amesikilia kiwango fulani katika ilmu alhadith. Ni kama kusema mtu ni mufassir, ni kama kusema mtu ni nani, ni usuli, ni filosof, ni mantiki. Hizi ni daraja za kielimu. Kwa ismu maf'ul muhaddathan. Nini maana ya muhaddathan? Yani amefikia kiwango cha kuzungumzishwa na malaika. Na taban anayamkuliwa muhaddathan huwa si mtumi. Mtumi hankuliwi muhaddathan. Huwa mmoja akishakuambiwa ni mtumi ni maana ashawasiliana na nani? Na malaika. Asiyekuwa mtumi akifikia daraja ya kuzungumza na malaika huitwa nani? Muhaddath. Mmoja katika muhaddathuna ni Nana Maryam. Baadhi, na hii yategemea ikhtilafu za tafsiri, ila Ummi Musa, mamake Nabii Allah Musa, aya imetumia neno la wahi. Wahi ule si wahi wa sharia. Wa auhaina ila Ummi Musa, tulimfikishia wahi. Alifikishiwa vipi wahi ule? Alitumiwa malaika pengine. Kama kuna wengine wanasema auhaina pale ni kwa maana ya ilham. Hayo mjadala mrefu sitaka kuingia, lakini upo uwezekano pia akawa Ummu Musa ni nani? Ni muhaddatha. Sasa leo watu wakija ukiwaambia mathalan katika mambo ambayo huonewa ajabu katika fadhila za Nana Fatima alaiha salam, katika sifa zake moja aambiwa ni nani? Ni muhaddatha, alikuwa akizungumza na malaika. Baadhi ya watu kwambia haya mambo makubwa sasa, nyinyi mmeingia kwenye ghulu, nyinyi kina fulani mambo yenu yamezidi sana. Lakini watu hawa hawa hawaoni ajabu kuambiwa Nana Maryam amezungumza na nani? Na malaika. Na katika kipindi kila Muislamu, si madhehebu, kila Muislamu aamini kwamba mwanamke bora kuliko wanawake wote ni nani? Fatima Zahra salawatullahi wasalamuhu alaiha. Ameambiwa sayyidatu nisail alamin, Sasa ikiwa Nana Fatima ni bora kuliko nani? Maryam. Ikiwa Nana Fatima ni bora kuliko Nana Khadija, ikiwa Nana Fatima ni bora kuliko Asia bintu Muzahim ambao umeambiwa kamula minar rijali kathirun wa lam yakmul minan nisa'i illa arba, wanawake bora ni wanne, na afdalu wa hawa wanne ni nani? Ni Fatima Zahra. Sasa ikiwa Nana Maryam aliambiwa na malaika, alizungumza na nani? Na malaika wakamwambia inna nubashiruka bikalimatin minhu au inna Allaha yubashiruka, katika Ali Imran imenena inna Allaha yubashiruka bikalimatin ismuhu almasihu Isa ibn Maryam. Kuna tatizo gani ikiwa yeye atakuwa muhadatha? Hii ni nukta ya kwanza nimependa kuiashiria. Nukta ya pili, bishara. Bishara ni habari mzuri. Siku zote ukitaka kumpelekea mtu habari lakini ukatumia neno la bishara, ubashiruka, nubashiruka, ni lazima habari ile iwe ni habari ya kufurahisha na ni habari njema. Huwezi kumpekea mtu habari ya kifo ukamwambia ubashiruka bimauti fulani, ni kinyume cha lugha. Habari hii ya kuzaliwa Nabii Isa yaletwa kwa Nana Maryam kwamba ni bishara kubwa. Kwa nini ni bishara? Taban, bila shaka kila mzazi, kila mwanamke apenda kijana, na hususa kijana wa kwanza. Mwanamke yoyote akipata mimba ya kijana wa kwanza ni bishara. Umwambie ni bishara, usimwambie ni bishara, ni bishara, ni habari nzuri. Hakuna habari mbovu ya mimba kwa ndia ya kisawasawa. Kwa nini aambiwa ni bishara? Kwa sababu mwanzoni mwa habari hii ni mzito ilikuwa kufahamika kwa Nana Maryam kwamba ni habari nzuri. Kwake mimba ilikuwa ni tatizo kwa mtazamo wake. Kwa nini ni tatizo? Kwa mtazamo wa jamii yake pia ni tatizo mimba ile. Kwa nini ni tatizo? Kwa sababu hajaolewa. Mimba ambayo itatukuliwa na binti ambaye hajaingia kwenye ndoa, hiyo si bishara, na itamwetea matatizo, na waqiani ilimwetea matatizo. Akawa ni mazungumzo ya barabarani, mpaka akiambiwa laqad jiti shay'an fariya, akiambiwa ya Maryamu ma kana abuki mraa sawi wa ma kanat ummuki baghia, kwenu hayajulikani mambo haya, haya ni mambo mageni wewe umeyaleta. Kwa hivyo ilikuwa ni habari kwake ya kumwetea matatizo, lakini Mwenyezi Mungu amwambia katika matatizo yale ndipo pana nini? Pana kheri kwako. Ndio akaja akamwambia inna Allaha yubashiruka, akupa bishara. Bishara ya nini? Penda muiangalie sana hii aya. Amwambia inna Allaha yubashiruka bikalima, neno. Neno kalima ni nini? Ni tamko. Anayekusudiwa hapa ni nani? Ni kijana. Lakini kijana huyu, angalia, Mwenyezi Mungu hakumwetea habari kwamba inna Allaha yubashiruka bimauludin au inna Allaha yubashiruka biwaladin au inna Allaha yubashiruka biibnin. Kuna maneno tungu nzima yaweza kutumika ya kuashiria kuna kijana atazaliwa. Kumetumika neno gani? Kalima. Na mmoja katika majina ya Nabii Isa, hapa nataka kuingia kabisa majina yake Nabii Isa katika Qur'an, aitwa Kalimatullah, neno la Mungu. Katika majina ya Nabii Isa aitwa Al-Masih, kama bikalimatin ismuhul Masih. Kalima imekusudiwa nini hapa? Wanazuoni wana rai tofauti.
Tukienda kwa Ibn Jarir At-Tabari katika mufassirina na Qatada katika mufassirina, hawa wamefasiri kalima huna kwa neno kun, ile iliyoko kwenye suratu Yasin. Yani wameifasiri kalima kwa maana yake ya kihakika, kwa sababu kalima katika nahau ni lafdhun yadullu ala ma'nan, sio mufrad. Sasa watuambia, yani Mwenyezi Mungu amwambia akubashiria neno. Neno gani? Innama amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu, hiyo kun ndio hiyo kalima. Yani Nabii Isa huyu kijana huyu tunaokubashiria, huyu hatakuwa katika ndia ya kawaida, huyu atakuwa ni katika ndia ya kun fayakun. Na haya pia utayapata katika aya nyingine ile yamefafanuliwa haya katika mubahala, walipokwenda wale kujadiliana makasisi na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba Nabii Isa ni mja wa Mungu ama ni mwana wa Mungu, akaambiwa awajibu kwa maneno ya Mwenyezi Mungu, inna mathala Isa inda Allahi kamathali Adama khalaqahu min turabin thumma qala lahu kun fayakun. Kama vile Nabii Allah Adam alitokamana na kun fayakun kupitia mtanga, hakukuwa na baba wala mama, babake ni mtanga na mamake ni nani? Ni min turab. Kwa hivyo Nabii Isa pia atatokamana na mama peke yake, hapa hapatokuwa na mtanga, yeye atakuwa min ummi, lakini min ummi yenyewe itakuwa ni an yuqala lahu kun fayakun, na ndio akaamkuliwa ni kalimatullah. Takuja kujibu suala. Hiyo pengine kuna suala la wapita kwenye akili zenu, kwani sisi wengine ni kalimatu man? Sisi sote tunatoka kwenye kudra ya nani? Ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwani hata alozaliwa na baba na mama mpaka kutenda ile mimba mpaka ule kijana azaliwe ni kwa maamuzi ya nini? Ya kun fayakun. Yote yatokamana na nini? Na kun fayakun. Kwa hivyo sote twastahiki kuamkuliwa nani? Mimi ni kalimatullah na wewe ni kalimatu, yani mimi natokamana na kudra ya Mwenyezi Mungu ya kun fayakun, na wewe watokamana na kudra ya Mwenyezi Mungu ya kun fayakun. Limadha Isa alayhi salam peke yake ndio amehusishwa na jina hili, si wengine? Haya tutakuwa kuyajibu insha Allah. Wengine kama Sheikh Jafar Subhani, penda muzishike hizi tafsiri ya Tabari, tafsiri ya Qatada, wanena Nabii Allah Isa ameamkuliwa kalimatullah. Makusudio ya kalimatullah ni neno la Mwenyezi Mungu kun fayakun. Hiyo ni tafsiri, napenda muiweke mbali. Sheikh Jafar Subhani, Sheikh Jafar Subhani asema neno kalima hapa halikutumika kwa maana ya tamko, mpaka tutafute lafdhi kwenye Qur'ani kama kun tulifasiri kwa neno kalima, la, bali limetumika kwa maana ya zitendo. Yani mtu yoyote kabla hatuenda kwa Mwenyezi Mungu, maneno yake ni maneno sampuli mbili. Kila mtu hapa anena sampuli mbili. Kuna kunena kwa matamko, kuna na kunena kwa zitendo. Na ndio wale wenye kunena kukwambia mara nyingine zitendo zina ufasaha zaidi kuliko maneno. Na wametumia katika mfano wa Kiingereza, wametumia zitendo za zungumza, sio zajieleza. Kwa hivyo mimi kuna wakati naweza kunena mimi ni muyuzi, mimi ni mwanachuoni, mimi ni msomi kwa maneno. Kuna na wakati naweza kufanya mambo yakanieleza kwamba mimi ni nani? Ni msomi. Aweza kuja mtu akatoa hutuba ya kielimu ya hali ya juu kwa Kwa kumsikia maneno yake ya kielimu tukamuyua huyu ni nani? Ni msomi. Kwa hivyo tumegundua ni msomi kupitia nini? Maneno. Kuna na wakati aweza kuandika au kusomesha akatoa wanafunzi tungu mzima, ikawa kila upitapo waambiwa huyu ni mwanafunzi wa nani? Wale wanafunzi ni matendo yake, yale matendo pia ni maneno ya muonesha yeye elimu yake. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hafananishwi, pia ana maneno aina mbili. Ana maneno yamezokuya kwetu kama wahi, ikiwa moja ni Qur'ani, ni maneno ya nani? Ya Mwenyezi Mungu. Taurati ni maneno ya Mwenyezi Mungu. Ana na zitendo zake zinaonesha elimu yake na uwezo wake na hikma yake, na endelea mpaka mwisho. Si lazima Mungu ataje kwenye Qur'ani yeye ni Aziz, si lazima ataje yeye ni alimun bikulli shay, si lazima ataje yeye ni qadirun ala kulli shay. Tukiangalia aliyoyafanya katika maumbile yake yatosha kutuonesha sisi uwezo wake alivyoumba. Na kwa msingi huu Sheikh Jafar Subhani asema zitendo za Mwenyezi Mungu zote zaitwa kalimatullah. Zitendo, sio matamko. Zitendo za Mwenyezi Mungu zote zaitwaje? Kalimatullah. Na haya yako kwenye Qur'ani. Qul law kana al-bahru midadan limadha likalimati llah lanafida al-bahru qabla an tanfada kalimatullah. Lau hii bahari itakuwa ni wino. Katika aya nyingine yatuambia wal ashjaru aqlamu, miti yote iliyoko kwenye ardhi yatakuwa ni kalamu, yani yatakatwa katwa yatengenezwe kalamu. Watarajia tutapata kalamu ngapi? Miti yote iliyoko katika ardhi itengenezwe nini? Kalamu. Kalamu zile wino wake uwe nini? Ni bahari. Basi Mwenyezi Mungu atuambia zitamalizika kalamu na bahari itakauka, na bado maneno ya Mwenyezi Mungu hayajamalizika kuandikwa. Maneno gani haya? Ndio hii walau annama fil ardi min shajaratin aqlamun, lau ziliyoko katika miti yote iliyoko katika ardhi yote, shajara nakira hiyo, nakira inaonesha umuma hapa. Walau annama fil ardi min shajaratin aqlamun, ni kalamu. Wal bahru yamudduhu min ba'dihi sab'atu abhur, na hii bahari ndio yaipa wino zile kalamu, na nyuma yake kuwe na bahari saba kama hizo. Basi atuambia ma nafidat kalimatullah, hayangemalizika maneno ya Mwenyezi Mungu. Inna Allaha azizun hakim. Sasa Sheikh Jafar Subhani asema maneno haya maneno gani? Yani zitendo zake. Wewe sasa hivi kutoka ukiamka asubuhi, tukua buku kubwa uliwezalo wewe la peji 500, la peji 1000, yale mabuku meusi. Nunua na boksi darizeni ya kalamu, anza kutoka asubuhi, ukifungua mato andika matukio yote yanayojiri katika ulimwengu ambayo ni utendakazi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Matukio yote, jua linavotoka, linavotembea, mai huyana kufuma, kile upepo, mvua, nini. Andika matukio, yani zitendo za Mwenyezi Mungu. Kula yaumin huwa fi sha'an. Utayaza mabuku mangapi yanaujiri ulimwengu mzima? Na lazima tusaidiane, hakuna yote tutayaona sote. Hatujaingia kwenye space pia kujua yanaujiri huko ulimwenguni. Kwa hivyo neno la kalima aloitwa na Mwenyezi Mungu Nabii Isa hapa hakusudiwi kun fayakun, ikusudiwa ni moja katika matendo ya kiajabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yani inna Allaha yubashiruka bikalima, Mwenyezi Mungu yuakupa bishara na tendo lake katika matendo mamilioni anayoyatenda ambalo si tendo la kawaida. Kwa hivyo tunapomwamkua Isa kalimatullah, yani ni fi'lun min af'alillah, ni tendo katika matendo ya nani? Ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Turudi katika suala letu. Ikiwa Nabii Isa Ni kalimatullah kwa tafsiri ya Ibn Jariri Tabari ni kun fayakun, au ni fi'lun min af'alillah kwa tafsiri ya nani? Ya Sheikh Jafar As-Subhani. Swala liko pale pale, kwani sisi si matendo ya Mwenyezi Mungu? Kuumbwa mimi, kuumbwa wewe, kuumbwa mwingine, sote si ni af'alullah? Kwani sote hatutokamani na kun fayakun? As-su'alu lima takhsisu Isa bi annahu kalimatullah, kwa nini akahusishwa Nabii Isa? Na hili suala laja sehemu nyingi, laja sehemu nyingi katika Qur'an. Mfano, naanza na mifano mingine ili tuje kufahamu hapa. Hakuna shaka kwetu sote kwamba sote ni waja wa nani? Wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sote, aliye Muislamu ni mja wa Mwenyezi Mungu, asiyekuwa Muislamu ni Abdullah. Kafiri, asi, fasik, muti', taqi, mu'min, wote waingia katika ibadullah. Lakini utaona mahala kadhaa katika Qur'ani Mwenyezi Mungu ametagua watu fulani akawaita wao ndio ibadullah, kama ambao wengine si waja wa nani? Wa Mwenyezi Mungu. Pamoja ni pale alipotuambia sisi wa ibadur rahmani alladhina yamshuna ala al-ardi hauna wa idha khatabahumul jahiluna qalu salama. Wale wameitwa ibadur rahman, watu fulani. Sisi si ibadur rahman, sote ni ibadur rahman. Kwa nini takhsisu haula? Suala la katika aya tunayoisoma kila siku juzu ya Amma, ya ayyatuha nafsul mutmainna irji'i ila rabbiki radiyatan mardhiya fadkhuli fi ibadi, wewe ingia katika waja wangu. Maanake wale wengine si waja wake? Bila shaka ni waja wake. Wa hakadha kuna amthila. Subhana alladhi asra, amemuita mtumi ni mja wake, kwani wengine si waja wake? Hata Abu Jahli ni abdu. Katika suratul Alaq Mwenyezi Mungu amemuita Abu Jahli nani? Abdun. Kwa neno ile wamuona ule mtu ambaye akataza watu kuswali. Kwa hivyo sote ni waja wa Mwenyezi Mungu. Lima takhsis? Na mifano mingine tele katika Qur'an. Haya. Baba au mwalimu au mkubwa wa kampuni. Moja katika mifano mitatu mwaweza kutagua katika kujibu swala hili. Tuanze na baba. Ana vijana 10, Masha Allah. Lakini wakati fulani mmoja katika wane akafika kiwango cha kumridhisha yeye mpaka akasema huyu ndiyo mwanangu. Sasa suala tutamwambia wale wengine si wano. Au mwalimu akafika wakati katika mamia ya wanafunzi aliosomesha akasema fulani kweli ni mwanafunzi wangu. Sasa wale wengine si wanafunzi wako? Kila aliyosoma kwako ni mwanafunzi wako, alipata hakupata, alifahamu hakufahamu, alipata 10%, alipata 20%, almuhimu amehudhuria darasa kwako ni nani? Astahiki an yudhafa ilaika, aambiwe ni tilmidhuka, sio? Lakini ukafika wakati ukasema huyu ndiye mwanafunzi wangu. Wakaanna, si maana sio kaanna, napenda muiangalie kaanna. Wakaanna ghairahu laisu talamidhata, kana kwamba wale wengine wote hawakuweza kufikia daraja yake, hawakustahiki kuamkuliwa ni wanafunzi wako. Na hivi hivi utasema huyu ndiyo mfanyikazi wangu. Ule bosi katika kampuni yake ana wafanyikazi karibu 1000, lakini atasema huyu ndiye mfanyakazi wangu, kwa daraja aliyoifikia na kujitolea kwake na ikhlasi yake, na endelea mpaka mwisho.
Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapotagua mmoja katika waja wake akasema hadha abdi, huyu ndio mja wangu, hako kwenye kutuambia wale wengine si waja wake, ako kwenye kutuambia huyu amefika daraja sio ya kawaida katika waja wake. Anapofika wakati akatuambia Mwenyezi Mungu kwamba hadha au hadhihi kalimati au hadha kalimati, huyu ndio neno langu, haimaanishi wengine si maneno yake, si kun fayakun yake, wala si fi'lun katika afali zake, lakini ile ilivyodhihiri miujiza yake kwa Nabii Isa. Bado tukitaka kwenda, kama mko tayari kupokea mambo ya kielimu zaidi, mtaniruhusu nende. Twamwambia tumekufahamu mpaka hapo jibu lako, lakini bado huyatujibu. Ikiwa sababu ya kuwa mkuliwa Nabii Isa kalimatullah ni kwamba kun fayakun ya Mwenyezi Mungu pale ndio ilidhihiri kwa ukubwa zaidi, ikiwa fi'lu ya Mwenyezi Mungu pale ndio ilidhihiri kwa ukubwa zaidi, suala baina ya alozaliwa na mama bila ya baba na baina ya alozaliwa au alopatikana bila ya baba bila ya mama, kun fayakun ilodhihiri kwa nguvu zaidi wapi? Mupo na mimi jamani? Ni vizuri. Nabii Isa ana mama hana baba. Sisi sote wengine tuna baba na mama, tumezaliwa katika hali ya kawaida. Kwa hivyo kun fayakun kwetu haiko katika stage ya juu, tutoe sisi. Huyu Adam ambaye amezaliwa bila, amepatikana, tuseme amezaliwa, amepatikana bila ya baba, huyu nusu ni kun fayakun, nusu ni hala tabiia, amekwenda katika hali ya kinecha, yani mama mimba mpaka kutukua siku mpaka kuzaliwa, iko katika hali tabiia, hakuna baba tu. Huyu Adam hakuna baba, hakuna mama. Kun fayakun iliyo wazi zaidi ni ipi katika hawa wawili? Ni Adam. Sasa ni nani anaostahiki zaidi kwa mkuli wa kalimatullah? Tupo jamanini? Ni nani anayostahiki zaidi kuwa mkuliwa kalimatullah? Ni Adam. Sasa kwa nini takhsisu Isa duna Adam? Sisi tutoe, hatumo, hatuwezi kunyang'anyia. Nafikiri mumenielewa jawabu. Pia jawabu yataka utulivu kidogo wa kielimu. Hakuna shaka, nikitaka kuzungumza kwa lugha ya kielimu kwamba madhharul qudra alilahiyya, dhihirisho la uwezo wa Mwenyezi Mungu, madhharu kun fayakun kwa Adam ni aqwa min madhharihi kwa Isa, hilo hakuna shaka. Lakini tofauti ya kuwa mkuliwa Isa kalimatullah asiyamkuliwe Adam kalimatullah, alipokuwa aumbwa Adam, kwa hiyo kun fayakun, hakuna hata mmoja katika sisi alikuwa akishuhudia. Ni habari za nini? Za kusikia. Kwa hivyo ile faalia ya miujiza hakuna aloiona. Katika tuloyaona sisi ya ajabu, la mwisho la nani? La Nabii Isa. Sijui tumeelewana vizuri sana. Napenda muangalie upande wetu, si upande wa nani? Wa Mungu. Kwetu dhihirisho lenye uwazi zaidi ni hili jua tuliloliona hapa lingarao. Wewe watuambia liko jua lingine hung'ara kushinda hili. Tukwambia sisi hatukuona hizo habari, huambiwa tuna wanasayansi kwamba kuna jua lingine, lakini tuliloliona sisi ling'arao zaidi liko zaidi ya hili. Mupo na mimi vizuri jamanini? Katika mwangaza tulioona sisi mpaka sasa, tangu umbo ulimwengu mpaka leo, tumeona mwangaza mwingine zaidi ya hili jua? Hatuyaona. Wanasayansi hutuambia ya iko, imethibitishwa liko, liwapi liko. Tumeamini, wametupa dalili mpaka tukafanya nini? Tukaamini, lakini hatuyaona. Sisi king'aracho zaidi kwetu ni nini?
Ni yua. Nabii Allah Adam alipoumbwa hata ye mwenyewe hakuiona ile kun fayakun. Hata mimi na wewe. Yeye akitahamaki amejiona nani? Ni mwanadamu huko. Lakini Nabii Isa kumetendeka mambo mbele ya mato ya watu. Kwa hiyo ulikuwa ni mfano wa kwanza wa kushuhudia wao madhari ya kun fayakun na madhari ya fi'lun min af'ali Allahi subhanahu wa ta'ala. Ndio Mwenyezi Mungu akamwambia Maryam, inna Allaha yubashiruka bikalimatin ismuhu al-masihu Isa ibn Maryam. Sitaki kutumia misamiati ya kisiasa ya siku hizi, kimeeleweka yani nafikiri. Kwa hiyo jamaa, ukinena kimeeleweka siku hizi ina maana mengine katika nini? Katika mizozo iliyoko Kenya. Ala kulli hal, al-Masih. Kwa hivyo tumefahamu Nabii Isa kwa nini ameamkuliwa kalimatullah. Na kalimatullah inayotumika kwenye Qur'ani sio lile neno lilioko kwenye Biblia. Mara nyingine watu wataka kuambia, kwa hivyo Qur'ani yakubaliana na fikra ya nini? Ya Biblia. Baadhi ya Biblia sema mwanzo kulikuwa na nini? Na neno. Neno lilikuwa kwa nani? Kwa Mungu. Kisha neno likawa Mungu. Sivyo ndio inavyoanza hiyo? Kiarabu nena fil bidaya, Biblia ya Kiarabu nena fil bidaya kanatil kalima wa kanatil kalima inda Allah fakanatil kalima Allah. Mwanzo kulikuwa na neno, neno lilikuwa kwa Mungu, neno ndio likawa nani? Likawa Mungu. Sasa wengine huja kuambia, kwa hivyo Qur'ani yathibitisha kwamba Isa ni Mungu kwa kuoanisha na nani? La, neno linalotumiwa na Qur'ani kuitiwa na Nabii Isa lina maana hii, ndo waambia ima larudi kwenye kun fayakun, ama larudi kwenye fi'lun min af'alillah. Nafikiri tumeelewana vizuri. Al-Masih, nini maana ya Masih? Hakuna shaka kwamba Qur'ani, watu wengine huona hili ni neno la Kikristo. Wengine leo wakimsikia Muislamu humuita Nabii Allah Isa nani? Masih. Hayo la, Qur'ani imemuita nani? Masih. Inamaanisha nini Masih? Mufassirina kama anavyotuelezea At-Tabrasi katika tafsiri yake Majma'ul Bayan anasema mufassirina wamekhtalifiana kauli 25. Kauli ngapi? 20, sorry, 23, si 25, 23 katika kufasiri neno nini? Al-Masih. Taban sitaki kuwaingiza kwenye mijadala hii mirefu ya kauli. Atakao katika wanafunzi ukitaka kuzipata hizo kauli 23 nenda katika Majma'ul Bayan ya Sheikh At-Tabrasi katika tafsiri hii ya Ali Imran sura yubashiruka bikalimatin minhu ismuhul Masih. Utampata amezieleza zile kauli 23. Mimi nitatajia kauli mbili tu. Kauli ya kwanza wamesema Al-Masih inamaanisha al-mashhur, yani mtu anaojulikana au atakaye kupata ile umaarufu mkubwa sana ulimwenguni, kwamba kijana huyu tunaokubashiria muite jina lake Masih. Kwa nini aitwe Masih? Kwa sababu atakuwa mashuhuri kiasi kikubwa duniani. Hiyo ni tafsiri ya kwanza. Tafsiri ya pili ambayo ameitoa ni Ibn Ashur. Ibn Ashur asemaje? Asema neno Masih, kidogo mtanisamehe niingie kwenye lugha. Neno Masih katika ilmu ya sarfa limekuja kwa wazni ya fa'il, na wazni ya fa'il mara nyingine huja kwa maana ya maf'ul, kama maridh ni mtu amepatwa na maradhi, yani ina maana ya ismu maf'ul. Kama hazin, yani mahzun maana yake. Sasa Masih limetokana na neno masaha, wamsahu biruusikum, wajua neno masaha kupukusa yani, lakini linamaanisha maana ya mamsuh. Kwa nini wasema Wakati alipoamrishwa katika sheria za Kiyahudi na Bani Israili, wakati Nabii Musa alipoamrishwa amtawadhishe nani? Ndugu yake Harun, kwamba atakuwa ni kuhani wa Bani Israil. Nikimnukuu anavyosema mwenyewe Ibn Ashur, asema lamma amara Allahu Musa an yaskubahu ala ra'si akhihi Haruna hina ma ja'alahu kahin, ni aina ya mafuta ya baraka aliamrishwa Nabii Musa ampake nani? Harun kwenye kichwa chake kama ishara ya kumbariki kwamba wewe sasa nimekuweka ni mkubwa, ni msimamizi wa nani? Wa Bani Israili. Kisha ikawa ni mila yaendelea kwa Bani Israili, ikawa mtu yoyote akitaka kutawadhishwa kupewa cheo hupakwa mafuta haya, mpaka ikaendelea, ikawa neno Masih ni sawa na neno mfalme, kwa sababu wafalme wao walikuwa hustakabadhiwa, hukabidhiwa mamlaka kwa kufanyiwa nini? Masih, yani yakunu mamsuhan, upakwa yale mafuta kwenye kichwa ni kama kuvishwa taji. Akishakupakwa ni kama ashatangazwa yeye ni nani? Ni mfalme. Kwa hivyo si kijana yoyote anayefanyiwa mambo haya, ni kijana ambaye ni mkubwa kwa Bani Israil na ambaye ni sawa na kuwa mfalme. Sasa Ibn Ashur asema Nabii Isa katika majina aliyoamkuliwa, ameamkuliwa Masih kwa sababu yeye amepanguswa na au atapanguswa na mafuta haya atakapozaliwa, na hii ni ishara ya kuonekana yeye atakuwa ni mtu mkubwa sana duniani. Tafsiri ya tatu wamefasiri ni mtu aliyobarikiwa, ambao hii si sawa kwa sababu neno litarudi tena mwisho. Mwenyezi Mungu amenena waja'alani mubarakan ainama kuntu. Inna Allaha yubashiruka bikalimatin minhu ismuhu almasih ibn Maryama wajihan fi dunya, atakuwa atambulika katika hii dunia na katika akhira, wa minal muqarrabin. Nukta ya mwisho au kabla ya mwisho tumalize darasa letu leo ni Mwenyezi Mungu alipotuambia Isa ibn Maryam, inna Allaha yubashiruka bikalimatin minhu ismuhu almasihu Isa ibn Maryam. Ameitwa kwa jina la mamake. Hii ni kuwakumbusha watu kwamba huyu mwanadamu, na ndio nimewaambia juzi mara kadha wa kadha katika Qur'ani Mwenyezi Mungu amemuita Isa kwa jina la nani? La mamake. Ima amemuita Isa ibn Maryam ama ibn Maryama peke yake, na kukariri ibn Maryam, ibn Maryam, kuthibitisha huyu ni kijana. Na ukishakuwa ni kijana umezaliwa, na kisha kuwa umezaliwa ni maana ulikuwa huko kisha ukaweko, na kisha kuwa umezaliwa ni maana wewe wa muhitaji aliye kuzaa. Haya yote kwa lugha ya ilmul kalam ya kurudisha wewe kwenye ubinadamu na ya kuepusha na sifa yoyote ya nani? Ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Isa ibn Maryam huyu si kijana jamanini. Pili, pia Mwenyezi Mungu ametilia mkazo sana, awapiga manasara huku na Mayahudi. Ayuha nasara, Isa ni ibnu Maryam, si ibnullah. Ni kijana cha Maryam, si kijana cha nani? Cha Mungu. Na nyinyi Mayahudi, si mwana haramu huyu. Manake Nabii Allah Isa alikuwa katika pande mbili, walomtoa kwenye daraja ya ubinadamu wakamfanya Mungu, na upande wa pili walomteremsha mpaka wakamfanya ni najis, waliyadhu billah. Mayahudi walikuwa wakimtukana, na ndio Qur'ani mwisho ikanena wa kufruhum wa qawluhum ala Maryama buhtanan adhima, walimzushia na Maryam uzushi mkubwa sana. Wa yukallimu nnasa fil mahdi wa kahlan wa min as-salihin. Hapa ndio tutafunga darasa yetu leo. Katika kiswa muhimu, katika nukta muhimu zilizozungumzwa katika kisa cha Nabii Allah Isa ni kwamba atazungumza na watu akiwa kijana na akiwa mtu mzima. Sikilizani vizuri sana. Tukisoma Qur'ani tujaribuni kufungua macho katika kila kalima. Wayukallimu nnasa fil mahdi wa kahla, atazungumza na watu akiwa mlezini na akiwa mtu mzima.
Ya kuzungumza akiwa mlezini tumeshayazungumza nyuma huko, na ni mambo ya ajabu na ni miujiza yastahiki kutambulika. Lakini kuzungumza mtu mzima, si kila mtu mzima huzungumza. Mwanielewa vizuri sana jamani? Narudia aya, wayukallimu nnasa fil mahdi, atazungumza na watu akiwa mlezini, yani fil mahdi swabia, yani wakahla, na akiwa mtu mzima. Hili la pili ndio lenye mjadala, kwani mtu mzima akizungumza ni ajabu? Si kila mtu mzima huzungumza, jambo la kawaida. Ikiwa ni jambo la kawaida, kwa nini Mwenyezi Mungu aliweke katika siyaki ya sifa zilizomtofautisha Nabii Isa? Yani katika mambo yaliyomtofautisha Nabii Isa, kwanza yeye ni kalimatullah. Katika mambo yaliyomtofautisha Nabii Isa, yeye ni Masih, sawa? Yeye ni wajih, yeye ni mubarak fi dunya wal akhirah. Yeye yukallimun nasa fil mahdi, atazungumza na watu akiwa mlezini. Bila shaka ni wachache waliozungumza wakiwa mlezini. Yeye pia atazungumza na watu akiwa mtu mzima. Kwa lugha nyingine, mtu amekuja kukusifia mtu muhimu kwako, kwambia wamuyua fulani gani fulani, si muhimu, ule ni mtu mkubwa kivipi? Mwambie kwanza na elimu, au elimu hali ya juu sana, hili ana nguvu sana, aweza kuinua kilo mpaka 3000. Mambo ya ajabu haya, hakuna mtu wa kawaida afanya mambo haya. Tatu, ni mrefu, urefu wake ni futi 6 au 7 au 9 mfano. Futi 9 leo si rahisi kupata mtu namna hiyo. Katika mambo yanayomtofautisha. Lingine hulala usiku. Lingine hula mara tatu kwa siku, asubuhi na mchana na usiku. Shekhe, watu wote hula mara tatu. Shekhe, watu wote hulala usiku. Haya matatu mazoea taya si ya kawaida, lakini hili la kulala usiku, kila mtu hulala usiku. Sasa mbona umelitia katika safu ya sifa zinazomtofautisha? Nafikiri mmenielewa vizuri sana jamani. Jawabu, wanazuoni watuambia Nabii Isa hayafa. Kwa imani yetu ya Kiislamu, wama qataluhu wama salabu, amekwenda ghaibuni. Kwa wale waona ajabu ya ghaiba ya Imam Mahdi, sijui wakifika kwenye ghaiba ya Nabii Isa. Lakini Nabii Isa ni mkubwa wa Imam Mahdi kwa miaka 700 na kitu. Kiwa mtumi akizaliwa ni miaka 500 kutoka Nabii Isa, sio? Na Imam Mahdi akaenda ghaibuni ni katika karne ya mwisho ya pili na mwanzo karne ya tatu, sio? 200 na haya miaka 700 ni mkubwa wake. Sasa sijui wao pia wanapangwa waliingia ama wana nini, tusiingie kwenye mjadala hiyo. Almuhimu, Nabii Isa hakufa, rafa'ahu Allah, Mwenyezi Mungu amefanya nini? Amempa. Sasa watuambia atakuya, na napenda muangalie neno kahla, hakunena na mtu mzima. Kahla ni mkongwe, mzee wa kupita kiasi. Hakunena wayukallimu nasa sabiyan wa kabira, atazungumza na watu akiwa kijana na akiwa mkubwa. Amesema wakahla, na napenda murudi katika kamusi muliangalie neno alkuhula, mzee mkongwe. Yani atakuya tena arudi ulimwenguni azungumze na watu. Na hili ni la ajabu, kwa sababu mitumi hawatorudi wote, hakuna atakayekurudi, afao umekwenda, sio? Yani kwa lugha nyingine, Nabii Isa kama siku alivyozungumza kwenye mlezi, kwanza kumtakasa mamake, pili kuthibitisha yeye si mwana wa kawaida, yeye ni mtumi, yeye ni kadha, akaeleza sifa zake, waja'alani mubarakan ainama kuntu wa awsani bisala bi zakati wassalati ma dumtu hayyan wa barran biwalidati wa lam yaj'alni jabbaran shaqiya. Yale aliyoyanena pale, atarudi tena siku kabla ya siku ya Kiyama akiwa amekuwa mkongwe, azungumze tena na watu kuthibitisha walioyapotosha.
Tupo vizuri sana leo. Ndio hii aya inayotuambia wayukallimu nnasa fil mahdi, kama alivyozungumza mlezini, na mwisho wa maisha ya dunia atarudi tena azungumze na watu. Fil mahdi wakallan wakahlan wa mina as-salihin, na yeye ni katika watu wema insha Allah taala. Haya ndio ambayo nimekusudia kuyazungumzia leo insha Allah kuhusu majina ya Nabii Isa, bishara aliyopewa Nana Maryam katika Qur'ani katika kumweleza mimba hii. Mwenyezi Mungu atatujalia min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Walhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi at-tayyibin at-tahirin.